Wewe una taarifa kwamba kuna watu wawili wanaume wanalala kwenye kitanda kimoja hivi? Eh? Mkinidanganya mtanikoroga sasa hivi. Umesikia mkuu wa shule? Kweli si kweli? Sasa why are you lying? Wanaolala wa kiume wawili wawili ni wangapi?
Wako saba.
Unafahamu madhara yake? Wewe unafahamu madhara ya watoto wa kiume wawili kulala kitanda hiki cha 2 kwa 6, futi 2 kwa 6. Kwanza hii sio 2, ni 1.8 kwa 6. Unafahamu madhara ya watoto wa kiume wawili kulala hapa? Is that right? Hiyo ni sahihi?
Sio sawa.
Kwa nini wanalala? Unaona ruhusu wanalalaje sasa watoto wawili wa kiume walale hapa? Ethically, watoto wa kiume wawili wanalala hapa ndani hapa. Hiyo biashara mnawafundisha watoto tabia gani hapa ndani hapa? Yeye mna ruhusa ya kuwa na ile bweni, ya kuendesha bweni?
Hapana,
Mmeanza kuendesha bweni mwaka gani?
2013.
2013 ndio mmeweka bweni. Kamishna wa elimu hajawahi kuwapa ruhusa ya kuwa na bweni, si ndio?
Tulifuatilia kibali.
Kibali mnafuatilia mmepata? Si kwa sababu hamkidhi mahitaji, hamkidhi requirement, ndio maana hamna kibali. Kwa hiyo ninyi mkaamua kujianzishia bweni lenu, na mbaya zaidi mnaweka watu wawili sehemu moja, watoto wa kiume wawili. Ethically mnafahamu madhara yake? Mkuu wa shule na mkuu wa shule ndio mkurugenzi wa shule, sio?
Tumekosa, tutafanya marekebisho.
Kumchaji, mnamchaji shilingi ngapi mtu mmoja analala hapo? Kwa hiyo watu wanalipa 1,700,000 wanalala kwenye hiki kitanda. Wewe patron. Kwa hiyo unamlipisha watu wawili 1,700,000 ndio gharama ya kulala hapa.
Kweli ni kosa, kwa maana kwamba kikanuni deka zinatakiwa ziwe mbili, sababu mtoto akaota ndoto hapa akidondoka hatapona. Kwa hilo kiukweli linatakiwa tulichukulie umakini.
Deka iwe mbili kwenye eneo ambalo mmeruhusiwa kuweka bweni. Wewe hujafanya ukaguzi hapa?
Hata kama sijafanya, lakini hilo kulaza watoto wa kiume wawili hata wa kike hairuhusiwi.
Mratibu elimu msingi yuko wapi? Wakata. Wewe hapo hujaja kukagua hapa siku moja. Wewe unafahamu kwamba hawa hawana haki ya kuweka bweni hapa shuleni? Hawana kibali cha kamishna wa elimu. Taarifa hiyo unayo?
Nilikuwa sijafahamu bado.
Wewe unafahamu kwamba uruhusiwi kuweka bweni hapa? Wadhibiti ubora njooni hapa. Mnafahamu, si ndio? Sasa ninyi hatua gani mmechukua au haiwahusu?
Inatuhusu.
Lakini wadhibiti ubora kama ambavyo nimewaambia ninyi pale ofisini, you are so good. Yaani ninyi wazuri sana kufuatilia mambo mmoja mmoja binafsi ya watu. Huyu kwa nini amenunua pikipiki mwalimu? Huyu mwalimu kwa nini amefungua kibanda? Very personal issues. Jambo kubwa kama hili hamfuatilii. Nimesema mniandikie recommendation hapa. Nimesema mniandikie recommendation hapa, mnaniandikia positivity na negativity za mlizozifanya mwaka 2018. I don't see any reason. Yani sioni hatua mlioichukua serious pale ambapo mliwapa ushauri wakashindwa kufuatilia. Na lazima muheshimike ninyi kama serikali. Mnaposema jambo halitekelezwi, lazima mseme mnachukua hatua ya pili ipi. Vinginevyo itakuwa ni business as usual. Kwa hiyo ulichofanya ni sahihi au sio sahihi?
Sio sahihi mkuu. Tunaomba tusamehe, tumekosa.
Mpango wangu ulikuwa ni kufunga hapa ili bweni leo.
Tunaomba tusamehe, tumekosa.
Pamoja na msamaha huo, mimi siwezi kukubali. Yote yanaweza kufanyika, lakini siwezi kukubali wanafunzi wawili wa kiume walale kitanda kimoja. Mwezi mmoja hamjapata kibali cha kamishna, hii shule tunaifunga. Lakini la pili, ndani ya masaa 24 uniandikie, uandikie kwa maandishi dasi. Ni namna gani wao watu wataacha kulala kwenye
Wawili.
TRA na halmashauri. Mkurugenzi, muangalie tax implications zote. Maana yake kama kwa miaka 7 wamekuwa wakichukua tozo hizi za 850,000 na wakati wamesajiliwa kama shule ya day, maana yake kama kuna implications zozote za kodi iwe kwenye service levies au iwe kwenye TRA, wampate haki yenu. Na unaelewa ninachomaanisha, si umenielewa? Lakini mwezi mmoja, one month sharp, haujasajili toka leo. Ninyi wadhibiti ubora na wewe sekondari, mje mchukue hatua hapa na mniletee taarifa.